Naitwa Jane Kavinya. Nashukuru Mungu sana kwa kuingia kwa hili kanisa, nimeona Mungu akitenda mambo makubwa. Mimi nikakuja crusade, akaombea vipawa, kama uko na huduma unafanyanga kila kitu Mungu anakutumia, mimi nikapokea. Kutoka hiyo siku mimi nafanyanga kazi ya salon, customer akawa wengi, pesa ikawa mingi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanitoa kwa nyumba ya ngiri mbili, nikaenda sasa nyumba ya mawe ya 39. Bwana Yesu asifiwe.
Umehama. Umehama baada ya kukutana na Mwololo.
Nimehama.
Hata wewe uhame. Pokea mafuta ya juu. Pokea upako wa juu. Sema amen.
Nikatoka nyumba ya ngiri mbili ya mabati, seme nikaingia ya ngiri nne ya mawe.
Ya mabati. Ngoja. Ulikuwa unakaa ya ngiri mbili ya mabati. Wewe.
Na watoto wangu.
Wewe.
Shetani anakamata watu, vitu nyota zao.
Kweli hapa kuna restoration. Be restored, be restored, be restored, be restored. In Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka hapo nilikuwa nafungua salon, inafungika, nikatumua muujiza wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka mtumishi wa Mungu aniombee nifungue saluni hii wiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikakuja hapa na watoto wangu, nilikuwa kwangu nyumbani nanunua Panadol mara moja, Panadol mara moja. Wakaombewa macho.
Omba unikumbuke. Kuomba unikumbuke. Na kuomba. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Ukoo wetu ni wala. Ukoo wetu ni wala. Ukoo wetu ni wala. Ukoo wetu ni wala. Mkoa wetu ni wa magonjwa. Wetu ni wa magonjwa. Mkoa wetu ni wa magonjwa. Mkoa wetu ni wa magonjwa. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nilizaliwa kwa matatizo. Nikalelewa kwa matatizo. Lelewa kwa matatizo. Nikalelewa kwa matatizo. Nikalelewa kwa matatizo. Na kukula ni matatizo.
Shida ilikuwa ni nini?
Nilikija nilikuwa naumwa na tumbo hapa juu hivi inakata, nasikia uchungu, lakini na ikawa kama imefura kama iko na gas, lakini sasa sisikii hivyo, nashukuru Mungu.
Hiyo shida imekuwa for how long?
Imekaa sana kutoka 2017 na kuumwa na macho na nini, lakini sasa hii nasikia mwili wangu uko sawa.
Nabii wa Mungu, huyu mama amekuwa na shida ya tumbo kuanzia
19.
2017, lakini wakati ameingia kanisani ukamwombea, anasema ya kwamba hiyo tumbo imetulia na anasikia amepona. Nini unaweza ukasema ama nini unaweza ukaongea kuhusu Mungu wa Nabii Mwololo?
Naweza kushukuru Mungu na tumwombee mtumishi wa Mungu, Mungu amuinue zaidi, endelee na kuponya watu na kufungua wengi.
Amen. Amen. Kijana, Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yako ilikuwa ni nini?
Macho na tumbo na kichwa.
Macho na tumbo na kichwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yako ilikuwa ni nini?
Kichwa, tumbo.
Kichwa, tumbo na macho iko na shida kwa siku ngapi?
2018.
Kutoka 2018.
Pastor, hao vijana ni mapacha. Hao vijana ni mapacha, na unapata kwamba huyu kijana akiwa na shida ya macho, huyu mwingine pia anakuwa na shida ya macho. Huyu akiumwa na kichwa, huyu mwingine pia anaumwa na kichwa. Huyu akiumwa na tumbo, huyu mwingine anaumwa na tumbo. Na mama yao ndio huyu hapa. Wamekuwa na hiyo shida kutoka 2018. Kutoka 2018 wamekuwa na hiyo shida. Lakini saa hii baada ya maombi ya Nabii Jackson Mwololo, saa hii wameshapona, wako sawa na wako huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Unasikia uko sawa?
Yes.
Jamani, siupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Yaani mimi naendelea vizuri, nimeona Mungu.
Panadol hakuna.
Hakuna. Watoto wangu hata sasa walikuwa wanaambia mwalimu niweke karibu na ubao sioni. Mwalimu sasa anawaeka bado hawaoni, wanaumwa na macho, wanakunywa dawa kila siku. Lakini saa hii wamepona tangu tuombe ile siku wamepona.
Yaani watoto wameafektiwa mpaka macho. Hawakuwa wanaona Wanakaa karibu na ubao na hawaoni bado.
kabisa. Hawaoni.
Baada ya maombi
wanaona, hata hakuna mtu anasema anaumwa na macho. Wamepona kabisa.
Aki si mshangilie Yesu jamani. Aha.
Mimi kuhamia hiyo nyumba tena, sikulala hiyo siku. Kuingia hiyo nyumba tu, hata nimeomba na uchungu. Mguu unaniuma, unaniuma kutoka hapa mpaka chini. Nikajaribu kuomba, uchungu unaniuma mpaka nalia. Ikafika usiku nikatumia dada message, tunaombanga na wao. Nikamwambia akiniombeeni, naumwa sana na mguu na nasikia uchungu. Kesho asubuhi dada akakuja kwa nyumba yangu, nimeingia kwa plot yao. Sasa venye amekuja akaniambia, "Si uko na ile maji?" Nikamwambia ukweli, hata si nimesahau. Hebu chukua. Kuwekelea kwa hiyo mguu.
Maji gani?
Ile tumechota pale ile siku.
Oh, ile mlichota hapa.
Nimeweka, eh.
Ehe.
Kumwagia kwa hiyo mguu nimesikia kama unawaka moto. Kutoka hapo hata sijui umepona aje. Singetembea. Mungu wa Mwololo kupitia hii maji tumeyakanyanga tukachukua uponyaji na muujiza. Naomba nipone na nikapona.
Hapo hapo ukapona.
Eh.
Patia Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Mungu akubariki. God bless you. God bless you.